Majira ya saa 4 asubuhi, kamati ya Bunge ya Kudumu ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii imefika hapa katika kiwanda hiki cha kuzalisha ngano cha Said Salim Bakhresa. Kubwa ni kwa ajili ya kuangalia namna ambavyo usalama mahali pa kazi unavyozingatiwa. Lakini baada ya kutembea katika maeneo mbalimbali ya kiwanda hiki, wamebainisha kwamba kanuni, taratibu na sheria juu ya usalama mahali pa kazi zinazingatiwa vyema.
Waajiri wote na viwanda vyote nchini kuhakikisha kwamba wanaiga mfano mzuri wa makampuni ya Bakhresa katika kuzingatia sheria za kazi, lakini pia katika kuzingatia masuala ya usalama na afya mahali pa kazi.
Mwenyekiti wa kamati hii Fatma Taufik, pamoja na kupongeza jitihada za usalama mahali pa kazi zinazofanyika katika kiwanda hicho, akatoa ushauri wa masuala muhimu ya kuzingatia.
Kweli juzi nilikuwa Rwanda nikaona kabisa kwamba kule products za Bakhresa zipo. Nilikuwa Burundi tumeona products za Bakhresa zipo. Hii ni hatua nzuri kwa sababu inaitangaza Tanzania yetu. Kwa hiyo tunatamani kwamba katika Afrika yote angeweza akachukua soko lote hili la Afrika. Naamini itasaidia kuifanya Tanzania ifahamike zaidi.
Naye mkurugenzi wa uhusiano wa kampuni za SSB Hussein Sufiani akaweka bayana taarifa ya uzalishaji wa kiwanda hicho kinachozalisha unga wa ngano tani 600,000 kwa mwaka inayouzwa kwenye nchi zaidi ya 11 duniani.
Ndio kiwanda kikubwa kabisa kusini mwa jangwa la Sahara chenye uwezo wa kusaga zaidi ya tani 1750 kwa muda wa masaa 24. Na bidhaa ambazo zinazalishwa hapa kubwa, tunazalisha unga wa ngano ambao ni kwa ajili ya soko la ndani, lakini na soko la nje pia. 20% ya bidhaa zinazozalishwa hapa zinauzwa kwenye nchi zinazotuzunguka ambako hatuna viwanda.
Katika hatua nyingine, Sufiani akaeleza hatua anazozingatia katika kuhakikisha wafanyakazi wanakuwa salama kwenye maeneo yao ya kazi.
Lakini hii ni moja ya makampuni machache yenye mikataba ya hali bora ya wafanyakazi, collective bargaining agreement tunayo hapa. Kwa taarifa yenu tu, minimum wage yetu sisi sasa hivi 480,000 ambayo tumekubaliana sisi wenyewe.
Kiwanda hiki cha kuzalisha unga wa ngano ambacho kimeanzishwa mwaka 1983 kimeajiri zaidi ya wafanyakazi 1500. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.